Siku moja baada ya chama cha wananchi CUF kutangaza kuwavua wanachama viongozi wake saba, viongozi hao wamejitokeza hadharani na kueleza kuwa wao bado ni viongozi na wanachama halali wa chama hicho. Pia wamesema wanakusudia kupeleka malalamiko yao kwa msajili wa vyama vya siasa. Viongozi hao saba ni kati ya 14 waliokuwa wakikabiliwa na tuhuma mbalimbali ikiwemo za kula njama za kukihujumu chama hicho. Akizungumza na waandishi wa habari leo Novemba 10, 2021, mkurugenzi wa zamani wa habari na uenezi Abdul Kambaya amesema maamuzi yaliyotolewa na chama hicho ni batili na hayajafuata katiba ya chama. Amesema wanaomshauri mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba ni watu ambao hawana weledi kwenye masuala ya kisiasa.
CUF sio dini, CUF sio Ukristo wala sio Uislamu wangu. Huwezi ukawa unaendelea kunyanyasika na kunyanyaswa kwa watu ambao hawakustahili kukufanyia hayo, kwa historia ya chama hiki tulikotoka huko mpaka tumefikia hapa. Sisi tutaendelea kupigania haki zetu kwa mujibu wa katiba hii, na mimi nina hakika kwa vifungu hivi tulivyoviweka hapa, sisi tunakwenda kupata maamuzi ya kushindi kwa msajili. Kinachoweza kutokea tu kwamba tumerejeshwa, katiba imevunjwa. Sasa wababe wa Buguruni wanaweza kusema hawa hawaingii humu. Sasa hofu yangu inaweza ikatokea ile ya Septemba 24. Tutaingia lazima kwa sababu ni haki yetu. Hatukuwa CUF kwa sababu ya kumfuata mtu. Tulikuwa CUF kwa sababu ya sera, na bado mpaka leo bado nakiri kwamba kwa mujibu wa sera, kwa mujibu wa katiba hii, misimamo, falsafa, itikadi, CUF ina vitu vyote hivi vimekaa. Tatizo ni sisi sasa tunayokwenda kusimamia hizi habari. Tunawasisitiza serikali wafuate katiba ya nchi, lakini sisi wenyewe hatuwezi kufuata katiba za vyama vyetu. Mimi nimefukuzwa kwa kura 22 ndani ya baraza, tutakwenda kwa msajili. Yanaweza yakatokea ya kutokea huko, yakitokea ya kutokea huko, tutakaa na kuamua maamuzi mengine.
Tutasimamia katiba, tutailinda katiba kwa maslahi ya Tanzania. Hatutaruhusu mtu yoyote kuivunja hii katiba kwa maslahi yake. Tutaendelea kuhoji mabilioni ya mapesa yamekwendaje, na tutaendelea kuhoji kwa nini katiba siku hadi siku inaendelea kuvunjwa kwa maslahi ya kundi fulani.
Mimi sikuitwa kwenye baraza kuu kwenda kuhojiwa. Wenzangu waliitwa kwenye baraza kuu wakaenda wakahojiwa. Mimi kikao cha baraza kuu kimekaa, kimepokea taarifa ya upande mmoja, hakikutaka kunisikiliza hoja zangu, mwishoni wakanihukumu. Hii ni kinyume kabisa na haki za binadamu. Na mkizingatia falsafa na msingi wa chama chetu wa haki sawa kwa wote, hapa wamepuyanga hapa.
Mwenyekiti anavunja katiba. Tunamuomba mwenyekiti wetu, tunamuomba sana, sisi tunasubiri, kwa sababu subra ndiyo akili. Ukitaka ujue kipimo cha mwenye akili ni subra. Hatukubaliani na maamuzi walioyapitisha kwenye kikao cha baraza kuu feki. Na bado sisi tunajitambua ni wanachama na ni viongozi, na mashtaka yetu tutayapeleka kwa msajili, na tunaamini msajili wakati ni mlezi wa chama alitenda haki alipomrudisha mwenyekiti baada ya kuona katiba haikufuatwa. Na sisi tunaamini msajili atatutendea haki kwa sababu katiba haikufuatwa.
Ukisoma ibara ya 99(2) ya katiba ya chama, kifungu cha 4 kinataka kwenye kikao cha maadili lazima awepo mwanasheria mmoja. Kati ya wajumbe wa kamati ya maadili mmoja lazima awepo mwanasheria. Pale kwenye kile kikao hakukuwa na mwanasheria hata mmoja aliyehudhuria. Hakuwa na mjumbe mmoja ambaye ni mwanasheria. Kwa hiyo kwa mujibu wa haya yote haya, maana yake ni maamuzi walioyafanya ni maamuzi batili. Kikao cha baraza kuu kilichokuwa kimekaa ni kikao batili, na sisi tunayapinga haya ni maamuzi batili na hatuwezi kuyachukulia kwa uzito huo.
Chama hichi ndugu zangu kimeharimu maisha ya watu. Kama Zanzibar amekufa mamilioni ya watu, mpaka leo watu wanatembea na risasi pale Zanzibar kwa ajili ya chama hichi, chama cha wananchi CUF. Sasa leo tukisema eti anakuja mtu chama hakijui hata katiba, hajawahi kuwa hata katibu wa tawi, hajawahi hata kuwa mjumbe, leo mwenyekiti anampa ukurugenzi, anatuvurugia chama.
Hichi hakitawezekana hata siku moja. Ndugu zangu, nawaomba Watanzania kwamba CUF ni mama yetu, CUF ni chama chetu. Tukitetee, tuhakikishe kwamba chama hichi kinaimarika kama makusudio yetu yalivyo. Hatutayumba hata siku moja. Ndugu zangu, kumekuwa na watu wanaleta fitina, wanaleta chuki, wanaleta ubaguzi, wanaleta kila aina ya chokochoko kuhakikisha kwamba chama hichi viongozi wazuri wanaondoka, wanabakia wao ambao hawajui chochote. Sasa kwa hivyo tumewaona